Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 24, somo lisemalo masharti ya ukuaji wa Kikristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho wako awe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Wafilipi 1 mstari wa 9 hadi 11. Pale ambapo pana uhai, patakuwa na ukuaji na kuzaa matunda. Lakini isipokuwa tumekuwa katika neema, hali yetu ya kiroho itadumaa, itakuwa dhaifu, isiyozaa matunda. Ni kwa kukua tu, kwa kuzaa matunda, ndipo tunaweza kutimiza kusudi la Mungu kwetu. Hivyo utukuzwa Baba yangu, Kristo alisema, kwa vile mzaavyo sana. Yohana 15 mstari wa 8. Ili kuzaa sana, ni lazima tutumie vizuri fursa zetu. Ni lazima tutumie kila fursa tunayopewa kwa ajili ya kupata nguvu. Tabia safi, bora, pamoja na mambo makuu yanayowezekana kwayo, imetolewa kwa kila mwanadamu. Lakini kuna wengi ambao hawatamani sana kuwa na tabia kama hiyo. Hawako tayari kutengana na uovu ili wapate mema. Wanapuuza kufahamu baraka ambazo zingewaweka katika upatanifu na Mungu. Hawawezi kukua. Mojawapo ya mipango ya Mungu ya kukua ni utoaji. Mkristo anapaswa kupata nguvu kwa kuwaimarisha wengine. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Mithali 11 mstari wa 25. Hii ni ahadi tu. Ni sheria ya Mungu. Sheria ambayo Mungu ameikusudia kwamba mito ya ukarimu kama maji ya bahari kuu itadumishwa kuzunguka, ikitiririka daima kurudi kwenye chanzo chake. Katika utimizaji wa sheria hii ndipo ilipo siri ya ukuaji wa kiroho. Tunapomjia Mungu kwa imani, yeye atatupokea na kutupa nguvu za kupanda juu kuelekea katika ukamilifu. Ikiwa tutajihadhari na kila neno na tendo, ili tusifanye jambo lolote la kumfedhehesha yule ambaye ametuamini. Ikiwa tutatumia vizuri kila fursa tunayopewa, tutakuwa na kufikia kimo kamili cha wanaume na wanawake katika Kristo. Wakristo, je, Kristo anadhihirishwa ndani yetu? Je, Tunafanya yote tuwezayo ili kupata mwili ambao haudhoofishwi kwa urahisi, akili ambayo inaangalia ng'ambo ya nafsi kwenye chanzo ya matokeo ya kila vuguvugu, ambayo ina uwezo wa kushindana na matatizo makubwa na ya kuyashinda, dhamiri ambayo ni thabiti kupinga uovu na kutetea haki. Je, tunaisulubisha nafsi? Je, tunakuwa na kufikia kimo kamili cha wanaume na wanawake katika Kristo, tukijiandaa kuvumilia magumu kama askari shujaa wa msalaba? Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo masharti ya ukuaji wa Kikristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri utupatia. Asante kwa kutukumbusha namna ya kukua katika Ukristo, nao ni kuacha uovu na kufanya yale yaliyo mema. Tunaomba hiyo iwe nia yetu leo. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako.
Nisikie maneno, huachwi